Na vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya nchini vina historia ndefu, vijana wa Kenya wa kawaida wakivurugwa akili na uraibu. Lakini sasa uhusiano kati ya wanasiasa na biashara hiyo unazidi kudhihirika, hususan maeneo ya pwani ambapo serikali za Kenya na Marekani pamoja na muungano wa Ulaya zikiwapiga watu mashuhuri darubini, wengi wao wakiwa wafanyabiashara na wanasiasa. Mark Namaswa anatathmini swala hilo.
Siku 6 baada ya washukiwa wa familia ya Akasha kufikishwa Marekani, majasusi wanasemekana kuchambua tena ripoti ya ubalozi wa Umarekani kuhusu mihadarati iliyokabidhiwa marehemu Waziri George Saitoti na balozi wakati ule Michael Ranneberger. Baadhi ya watu mashuhuri waliowahi kuangaziwa kwenye ripoti hiyo ni magavana William Kabogo na Ali Hassan Joho, John Haron Mwau, Seneta Mike Mbuvi Sonko, mfanyabiashara Ali Punjani, aliyekuwa mbunge wa Kamukunji Simon Mbugua na mbunge wa Othaya Mary Wambui. Siku za hivi karibuni, suala hilo limekuwa ajenda kuu ya viongozi serikalini, ikidhaniwa kuwalenga vigogo fulani wa siasa na washirika wao kwa mafumbo.
Wale mulopeleka Amerika, tuko na wengine pia tunataka muwapeleke. Mnakubali?
Hawawezi kukwepa safari hii kwa sababu tumeamua kwa vyovyote.
Watu ambao wametusumbua na mambo ya madawa ya kulevya, wakati wao umefika mwisho.
Septemba 2015, serikali ilipokata mizizi ya mitandao ya usambazaji wa madawa ya kulevya ukanda wa pwani, Peter Mutua akawa mmoja wa waraibu walioathirika pakubwa.
Ugonjwa, naomba Wanakenya wote waelewe huu ni ugonjwa, na sikutaka kwangu kuingia kwa huu ugonjwa mimi na kila mmoja sikutaka kwake.
Mahangaiko yakiwazonga wengi waliopata mpigo wa uraibu, Rais Uhuru Kenyatta akizuru eneo hilo.
Mkiamua siku moja ya kwamba hawa watu mtawatambua, I promise you hii kazi mtakuwa mmemaliza ndani ya wiki moja.
Why does it have to take the president to tell you kwamba upigane na mihadarati? Why?
Passport yangu iko tayari. Nilienda Amerika mwisho na Mheshimiwa Rais, tuko tayari kurudi huko na FBI itaamua ni nani anafanya mihadarati na nani hafanyi mihadarati.
Aprili 2014, Kenya iliandikisha historia ya kunaswa shehena kubwa zaidi ya Afrika ya heroin iliyokisiwa kuwa ya shilingi bilioni 25 Mombasa. Lakini sasa ikiwa waliotajwa kwenye ripoti wanahusiana na upinzani na serikali, je, vita hivi vitastahimili miegemeo ya siasa? Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.